Hili ni shangwe la wanafunzi wa shule ya sekondari ya Msamala wakifurahia madarasa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ambaye ameyajenga Tanzania nzima na kumfanya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho kujiunga nao. Akiwa na kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho ameipongeza manispaa Songea kwa kukamilisha ujenzi wa madarasa kwa wakati na kwa ubora ule ambao ulitakiwa, na amewataka wanafunzi kuyatunza madarasa hayo.
Naamini madarasa haya yataendelea kuchagiza kukuza taaluma katika eneo hili, jumuiya ya wanafunzi wa sekondari ya Msamala. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwapongeze. Cha muhimu kwenu nyinyi vijana wa advance ni kuyatunza majengo haya. Hatuwezi kusema sana kama shule ya msingi. Nyinyi ni watu wazima, au sio? Ndio. Niwekea watu wazima, mnajua maana ya usafi. Kwa hiyo endeleeni kuyatunza majengo haya. Lakini kilichonipendeza hapa, shule yenu mnatunza mazingira. Wito wetu kuendelea kuyaboresha mazingira haya katika kuendelea kupanda miti rafiki ya vivuli katika maeneo haya, kwa sababu kiangazi maeneo yetu yanakuwa na jua kali sana. Muendelee kutunza mazingira hayo, lakini viunga vyote vya maua mtengeneze, ni jukumu lenu, ili ukishajifunza kwa vitendo masuala ya utunzaji wa mazingira, uraiani ukienda bado utaendelea kutunza mazingira yenu.
Muda wa wanafunzi kuanza kidato cha kwanza umewadia, na Poleti Kamando Mgema mkuu wa wilaya Songea amewataka wanafunzi wote ambao wana sifa za kuanza kidato cha kwanza waende shuleni mapema, na amesema serikali haitasita kumchukulia hatua kali mzazi yeyote ambaye hatampeleka mtoto wake kwenda kuanza kidato cha kwanza.
Hapa tuna wajibu wa serikali na tuna wajibu wa mzazi. Kwa upande wa serikali, sisi tuko tayari kuwapokea watoto. Miundombinu iko tayari kwa ajili ya kuwapokea watoto, walimu wako tayari kwa ajili ya kufundisha na mazingira yote tayari yameshaandaliwa. Kwa hiyo wajibu sasa unabaki kwa wazazi, kwamba kwa kuwa elimu ni haki ya msingi kabisa ya mtoto, lazima kila mzazi atambue hilo na ajue kwamba anapaswa kwa mujibu wa sheria kumpeleka mtoto shule. Na wale ambao watajaribu kuwaacha watoto majumbani bila kuwapeleka shule watakutana na mkono wa sheria, kwa sababu hili jambo ni jambo la kisheria. Ni lazima sisi serikali tusimamie haki za watoto hao, kwa sababu wao hawana nguvu, hawana uwezo wa kuwalazimisha wazazi wengine, lakini ndio maana serikali ipo. Serikali ipo ili kuweza kuwasukuma kwa nguvu wazazi ambao hawataki kutekeleza majukumu yao waweze kupeleka watoto shule.
Baada ya serikali kujenga madarasa, kero ya uhaba madarasa imeondoka kwa wanafunzi wa manispaa ya Songea, ambapo watasoma bila kuwa na bughudha yoyote ile, na wanafunzi hao wamempongeza Rais Samia Suluhu kwa kuwajengea madarasa hayo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita kwa kutoa fedha hizi. Kwanza nimpongeze kwa kweli, nimpongeze kwani kipindi nimefika hapa form 5 nilikutana na changamoto nyingi sana, hasa upande wa sisi wanafunzi, kwani ndugu zangu, wa dada zangu, kaka zangu, wadogo zetu sekondari, namaanisha kuanzia form 1 mpaka form 4 walikuwa na changamoto kubwa sana kimadarasa. Kwa hiyo uwepo wa madarasa haya yanatusaidia sisi advance tuingie katika madarasa au wao waje wasomee katika madarasa haya na kupunguza changamoto ya uhaba wa viti, dawati na majengo ya kujisomea. Hilo ninampongeza sana madam. La pili, nipende kutoa shukrani kwa uongozi mzima wa shule, kwani kupitia uongozi wa shule na sisi wanafunzi na wa manispaa kwa ujumla wamewezesha mradi huu kufika hapa palipo, na naamini umejengwa katika kiwango cha hali ya juu sana, na sisi kama wanafunzi tunajivunia pia kwamba tunaona yani serikali yetu kuna kitu wanatufanyia.
Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa mama yetu Mama Samia kwa msaada huu, kwa kutugusa. Tunasema asante, tunawashukuru sana sana sana. Tunawatakia kazi njema na serikali ya Mapinduzi iendelee kufanya kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Fuate Instagram, Twitter na Facebook kwenye Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda, Toka Zamani TV.